Watu wasiojulikana wamevamia na kuharibu mazao katika ekari 2.5 za shamba lenye kahawa, migomba pamoja na miti ya parachichi na kuibua taharuki katika kijiji cha Haraka, kata ya Hezya, wilayani Mbozi, mkoani Songwe. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia Ijumaa Aprili 28 wakati mmiliki wa shamba hilo Mariam Matias na majirani wakiwa wamelala.
Gibson Buraya Mwayera. Mimi hapa ni kama msimamizi wa mirathi ya marehemu Leston Kalupande. Kunako jana sasa, nilipotoka nyumbani nilipata taarifa nyumbani kwamba kuna uharibifu hapa. Nilipofika hapa nilikuja kugundua kwamba kuna uharibifu wa mikahawa hii. Baada ya kufika hapa sikuwa peke yangu, tulikuwa na watu wengi ambao tuliona kwa masikitiko kwamba imekatwa. Lakini wakati huo tulipoulizana tulishindwa kuelewa ni nani amefanya kitendo hicho. Mpaka leo hii tuko hapa hatufahamu ni nani aliyefanya kitendo hiki.
Kiukweli jana asubuhi mimi nilikuwa nyumbani kwenye shamba napalilia shamba langu. Nimepigiwa simu na watoto wa marehemu huyo hapa Leston Kalupande kwamba babu, huku nyumbani tumepokewa kahawa yote. Kwa kweli niliachia jembe pale, mimi nikawahi mapema kabisa kufika hapa. Kiukweli niliona tukio hili hapa kama lilivyo na ninyi kama mnavyoliona. Kwa kweli niliona ni tukio la kusikitisha. Tulikaa hapa na watu wengi walikuwepo hapa wengi sana.
Lilituumiza kwa upande wa familia sana, hasa katika magumu tunayopitia, alafu bado watu wanakuja kutukatia kahawa, tuliona ni kitendo cha unyama. Wito wangu kwa serikali, tulikuwa tunaomba swala hili waliangalie kwa karibu, kwa sababu mara nyingi tumekuwa hata tukipita baadhi ya ofisi tukieleza shida zetu kama familia Kalupande, tunakuwa kuna muda hatusikilizwi. Sasa tunaomba serikali na waziri wa kilimo aliangalie kwa karibu sana hili swala. Maana mtu unapopambana kwa ajili ya maisha ya kesho, mtu anakuja kukufanyia kitendo cha unyama. Maana huu ni sawa na uuaji. Ina maana tungetoka kushuhudia ile eneo, huenda leo msingekuwa mnaongea na sisi hapa.
Kamanda wa polisi mkoa wa Songwe, ACP Teopista Mallya, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Ni kwamba tarehe 28 mwezi wa 4 2023 majira ya saa 12:30 asubuhi kwenye hicho kijiji kinaitwa Haraka, kiko kata ya Hezya, kuna mtu anaitwa Mariamu Matias ana umri wa miaka 61, mkulima. Aligundua kuharibiwa kwa mazao yaliyoko kwenye shamba analodai ni la kwake lenye ukubwa kama eka 2.5. Mazao hayo yalikuwa ni kahawa na migomba, lakini thamani yake bado hatujaipata kwa sababu bwana shamba ndio yupo maeneo yale na wapelelezi kupata thamani yake. Lakini katika kufuatilia tukagundua kuna kikundi kingine cha kina mama na watoto nao wanadai hilo shamba ni la kwao na lina mgogoro. Kwa hiyo inawezekana kuna watu hawa kutokana na mgogoro huo ndio wameharibu hilo shamba.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hamna ambaye alimekamatwa.
Bado isipokuwa askari wako eneo la tukio kwa ajili ya kushirikiana kwanza kupata thamani, na kwenye eneo mara nyingi tunaweza tukapata sasa ni watu gani waliohusika.
Ndio. Sawa sawa.
Na
Nashukuru sana kamanda.
asante.
Haya, siku njema.